Basi mtazamaji, kwenye episode ya 24 tunaanzia hapa wakati ambapo bibi huyu alikuwa basi amepata nafasi ya kumuelezea binti Yesa kuhusiana na mahusiano yake. Story yote inayohusiana na mahusiano yake bibi alimwambia binti huyu, akamweleza vizuri sana, na alimuelezea kwamba amekuwa katika wakati mgumu sana kuachana na mpenzi wake kwa sababu mpenzi wake ni mtu ambaye amekuwa akipoteza kumbukumbu, sijui yani kila mara wakiongea, yani yeye anakuwa anasahau vile vitu muhimu kumuhusu mpenzi wake. Kwa hiyo basi Yesa akampigia simu Shankai, na ndipo Shankai basi aliondoka haraka kurudi katika ile kampuni kwa ajili ya kwenda kumuona tena yule mzee ambaye basi jina lake anaitwa Mr. Gao. Alipofika pale palikuwa na protocol nyingi, kama unavyojua katika ofisi lazima ufuate utaratibu. Anaambiwa sasa huwezi kuingia tu hapa. Anasema mwambie mimi ni Shankai. Anasema lakini mimi siwezi kuja tu hivi hivi, lazima uwe na appointment.
公司一辈子都在辛苦了，难道？
Sasa unataka appointment gani? We mwambie tu kwamba ni jambo muhimu na ni Shankai anamwambia. Sema labda uandike chini ndo naweza nikakusaidia binti. Basi binti haraka haraka yuko full. Huwa anatembea na begi kama mwanafunzi vile. Haraka sana alifungua begi lake na pale pale basi akaandika ka ujumbe. Lakini wakati alipokuwa akiandika ujumbe huo, mtazamaji, ndio tunamwona basi Mrs. Daoming akiwa anatokea upande wa pili, naye anakuja tena kumuona yule mzee ambaye basi jina lake anaitwa Mr. Gao. Mama anapokuja namna hiyo alipewa heshima kwa sababu anajulikana ni Madam Boss, ni madam ambaye ako na mali za kutosha. Sasa anafika pale anamuona binti ambaye anamjua.
道明总裁，
Wakati huo basi alipokelewa vizuri. Mrs. Daoming, mwenyekiti anakusubiria. Sasa alipomuona binti alimuuliza, ni wewe tena na leo?
你怎么又来了？
Lakini huyu jamaa baada ya kumuona alimwambia, vipi dada, umekuja tena kumuona bosi? Kwa hiyo ka ujumbe kalikuwa kameshapenyezwa. Mama anakuja anafika ndani, leo anamkuta bosi, akawa amefurahi sana kwamba leo wamekutana.
终于等到你了。
Sema aise, muda mrefu sana tujakaa tukaongea.
今天这个会议完全
Sasa bwana, baada ya maombi yako nafikiri labda tunaweza tukaongea.
希望有所帮助啊。
Alafu mambo mengine tutakuja kujadili baadaye. Sasa kuna faili kidogo akawa amepatiwa. Kuna picha ilikuwa sasa wazitazame kwa pamoja. Bosi samani kidogo. Kuna kaujumbe kakamfikia mzee pale. Mzee anatazama namna hii. Ndipo sasa akapata kuelewa. Kumbe ni keki za sponge. Yule bibi ambaye ndo mpenzi wake wa roho anapenda keki za sponge.
需要我
Akamwambia Mrs. Daoming, tafadhali utaniwia radhi, kuna jambo la haraka sana ambalo inabidi nidili nalo kwa mara moja.
怀疑，不过这件事情
Anasema hili ni jambo muhimu sana, inabidi nichomoke haraka.
有
Yaani kwa namna yoyote hatuwezi kufanya chochote saizi, inabidi niende kwanza, wewe tutaonana baadaye. Sasa anamtafuta Shankai. Anaita Shankai, twende basi haraka. Twende tukatafute hiyo keki tumpelekee. Kwa hiyo kumbe anapenda keki za sponge. Yaani ni big boss huyu mzee, ndio mwenye mali zote hapo, ndio mwenye jengo hili, ndio mwenye kampuni hii. Nakwambia Madam Zhang kumbe anachopenda ni hicho tu. Sema hai sasa basi kama vipi tuwai mara moja. Yule madam akafika pale. Mr. Gao, mbona sikuelewi? We Shankai, ni kitu gani unachofanya hapa? Yule mzee hakutaka kujua wanajuana ama la. Haraka sana akamuingiza kwenye gari ya milango 6. Haraka sana wanachomoka. Binti kwa heshima sana akiwa ametulia pale mkono wa kushoto. Mzee naye sasa amepata kuelewa kitu ambacho kwa miaka mingi alikuwa bado hajakielewa.
不忍呐。
Anasema unajua hiki kitu kimenitesa muda mrefu sana.
爷，
我想都想不到他会念念不忘一块毫不起眼的海绵蛋糕。
Sasa leo anasema unajua sikutegemea kabisa kama ataninunia kwa sababu eti tu nilikuwa sijaweza kugundua anachopenda ni aina ya keki ambazo ni za sponge.
当时我在念大学，
Wakati huo nilikuwa university, chuo kikuu.
有一天，
Sema siku moja nilimuomba mtu mmoja anaitwa Xiao Hong.
他竟然，
Sasa unajua nilipomuomba tukakutana na nini alikubali.
我们第一次
Anasema basi mara ya kwanza tulipoenda kideti mimi na yeye, siku hiyo nilikuwa na ripoti ya kusaini.
约会的 交一份报告，忙了一天一夜。
Lakini mimi nilikuwa busy nafanya kazi usiku na mchana. Kuna wakati hata nilikuwa nasahau kula.
他的时候，我的肚
Sasa siku hiyo nilikuwa namsubiria sana. Na tumbo langu kusema kweli lilianza kunguruma kwa njaa. Sasa kumbe alitarajia nimletee pia keki ya namna hiyo.
走进一
Kwa hiyo nilitembea katika mgahawa mahali nikachukua ile keki ambayo ilikuwa ni kipande kidogo, na nikiwa na furaha nikawa nasema nampelekea Xiao Hong.
有个狼吞虎咽的，
Nampelekea hiyo keki.
真的那么好吃吗？
Sasa aliniuliza kwanza kuhusiana na ile keki.
来不及打他，他蛋糕一
Kabla sijamjibu Aliichukua mara moja na kisha tukaona, nikaona ametazama. Alikuwa na shauku sana.
我们分享了一
Anasema siku ile ndipo nilipoelewa. Sasa nilipokuja kusikia haya maneno tena, ndio sasa nagundua.
很幸说
Kwa nilimwahidi kwamba baada ya kugraduate kwamba tutakuwa pamoja, lakini nilipopata kazi nilianza kumpelekea zawadi nyingi zaidi, na hata nilipopata mshahara wangu wa kwanza nilimnunulia nguo nzuri sana.
再回来一次。
Ni nguo ambayo ilikuwa inamuenea na kumpendeza kweli kweli. Sasa huyu bibi kumbe alikuwa ni mpenzi wake tangu chuo.
现在我还
Anasema kusema ukweli bado nakumbuka jinsi anavyotabasamu na bado sijamsahau mpaka leo. Ndio maana tunamwona basi bibi huyu aliwakaribisha Dao Mingxi pamoja na yule bibie Yesa katika nyumba yake. Anapenda kuona yale mapenzi ya sampuli ile tangu vijana walipokuwa vijana wadogo. Inaonesha kumbe ndio maana bibi aliwapenda hawa vijana, kwa sababu bibi mpaka leo kumbe bado anamsubiria mpenzi wake.
你冷发现我怎么
Na uzee wote ule bado anamsubiria.
去哪里买啊？
嗯，叫张什么的，张骂脏话的脏话，
彰化很远吗？
不知道，听说蛮远的，不知道我来不来得及载婆婆。婆婆，
婆婆，
Bibi alikuja pale akawapata wako pamoja. Akamwambia nimekupatia ni zawadi yako. Ndio gauni aina la pekee kabisa ambalo nilikuwa nalo. Kwa hiyo nimekupa zawadi. Sasa mimi naenda kulala. Msianze kupiga kelele zenu.
给我送行。
Mkiniamsha, yaani nakwambia kesho asubuhi kitu cha kwanza nawafukuza.
啊，连送行也不行啊！
Kwa hiyo tukusindikize. Nimeshasema msinisumbue. Bibi alikuwa hataki usumbufu kabisa. Kwa hiyo basi maneno yake yalikuwa yamekamilisha anachosema. Binti akaenda akafungua mule na ndani kuangalia ni kitu gani kipo hapo ndani.
借你穿那件。
He, bibi amekupatia zawadi. Inaonekana kweli ni zawadi nzuri sana. Sasa kabla hajakubali kunipatia hii kama ya kwangu kabisa, sikuta ameniazima. Lakini kwa nini amekupatia gauni nzuri namna hii? Kaanza kujiuliza maswali magumu magumu. Wakati anajiuliza yale maswali, binti naye akawa anatafakari, kwa nini nimepatiwa gauni nzuri namna hii? Umeona mambo ya mtazamaji? Haya, wakati huo basi alikunja vizuri ile gauni ili apate kuihifadhi. Maana yake mambo ni mengi kweli kweli, alafu muda ni mchache. Sasa nasema muda bado unaruhusu, tunafanyaje? Maana yake bado muda wa kulala hujafika. Binti akiwa basi na yeye amepatiwa ile zawadi, alikuwa anawaza kweli muda haujafika. Kwanza kingine, binti alikuwa kama anataka kuvuta muda hivi ili kama inawezekana ile keki ikija basi mkute bibi akiwa bado yuko macho. Sasa safari ya kuelekea kule ni ndefu sana mtazamaji. Unaweza ukaona wanafika late kabisa, tayari ni usiku.
是在这里吗？
Sasa anamuuliza una uhakika ni hapa?
这附近，
Sema yeye lazima itakuwa ni sehemu ya jirani na hapa. Binti alikujaga ile siku akazunguka sana hapa na kuweza kuwa na uhakika moja kwa moja ni nyumba gani.
我们来经过一个中药店，是
嗯。
Sasa alipouliza huyu mzee, I mean dereva,
记得就在这棵树下面吃蛋糕。
akasema nakumbuka ilikuwa ni nyumba ambayo iko chini ya mti fulani hivi.
但是对面那个房子完全不同了，改。
Lakini nyumba nazoziona hapa mbona kama ziko tofauti kabisa? Au tumepotea? Binti na mzee wakaanza kujadiliana.
珊珊，
Sasa Shankai unaelekea wapi?
到哪去？
哦，
Ngoja niulize ulize.
爷爷，如果你确定
Nina uhakika itakuwa pengine ni hapa.
近的人，说不
Na uliza uliza hapa kidogo nipate majibu. Akasema haya sawa. Binti akachomoka hapo akaanza kuuliza uliza. Aliingia katika mgahawa mmoja kwa ajili ya kwenda kuuliza uliza pale.
请问几位？不好意思哦，下，
Samahani kidogo, mimi natoka kwenye bakery moja hapa jirani, lakini pia nilikuwa naomba kuuliza kidogo. Mzee akatokea.
谢谢哦。
很多年之前了，
Sasa ni miaka kadhaa imepita.
店的，
Kulikuwa kuna bakery jirani hapa.
问 一下，你们知不
Sasa hivi hiyo bakery imehamishiwa wapi?
去了？
我们住在这边十几
Unajua tumekuwa hapa zaidi ya miaka 10.
年呢。
Sijawahi kusikia kama hapa pamewahi kuwa na bakery.
不好意思。
Asante sana. Basi binti ilibidi kumchukua mzee wakasepa zao.
老板娘，
Wakaanza kuulizia ulizia mtaani.
哦，我没有要吃东西，请问你知
Eti jamani, samani, wewe ni mwenyeji wa hapa? Eti kulikuwaga na bakery maeneo haya. Ilifunguliwa miaka 30 iliyopita, ni ya miaka eti. Mtu anaulizia pale.
小姐，请问
Haya, wakaanza kuzunguka zunguka huko na huko. Eti kulimewahi kuwa na bakery hapa. Mzee naye anakazana ule usiku hivyo hivyo tu. Pambana akiwa na binti. Hii ni kusema kwamba mzee alifight sana kwa ajili ya penzi lake. Ni mzee mmoja tajiri sana. Na ni nyota ya binti huyu kukutana na watu wenye uwezo, watu ambao hakika basi wanaweza kumtoa hata katika hali yake.
Na kumfanya awe mtu mwingine kabisa. Walizunguka katika maeneo mbalimbali mtaani, maeneo mengine watu wanauza kahawa, maeneo mengine watu wanauza kashata, maeneo mengine watu wanauza pweza, maeneo mengine kila mtu basi anacheza pale karata, anacheza pale bao. Basi akasema au tukaulizie na huko. Wakaanza kukatisha kona pale.
你好，
Kwa kukuta mzee mmoja akasema, samahani kidogo, tunaulizia bakery moja ambayo ilikuwa maeneo ya jirani hapa.
附近有，不好意思，
Sawa, wote wamezaliwa miaka ya 90 90 hapo. Samahani kidogo, miaka ya 60 60 pale. Kwa hiyo basi hawajui chochote kinachoendelea. Samahani kijana, kulikuwa kuna bakery moja hapa jirani kidogo. Umeshawahi kusikia bakery kama hiyo? Sema mzee, hapana, sijaisikia kitu kama hicho. Binti bado hajachoka, alikazana, wakaingia mlango mmoja baada ya mwingine. Samahani kidogo kaka, kuna mtu mmoja yote hapo ndani?
有没有人
Kidogo sasa pana mtu mmoja akajitokeza pale.
知不知道这附近有没
Tulikuwa tunaulizia hapa jirani, eti umewahi kuona bakery hapa ya zamani zamani? Samahani, hapana, sijawahi kuona. Basi wakashukuru sana, wanaendelea na barabara. Basi wakapita mtaa mmoja baada ya mwingine. Baadaye kabisa wakarudi na njia ile ile tena, wakaenda kwenye mlango mmoja, palikuwa na nyumba moja pale ambayo inaonekana sasa imekuwa ni makazi ya watu. Gonga kweli kweli. Samahani wenyewe. Binti anagonga kweli kweli. Shankaye, au kama vipi tuache tu.
几 十年了，
Unajua hata hivyo ni miaka mingi sana.
可能人都老到认不。
Watu saizi wengine wamezeeka, wengine walishakufa. Mzee akawa amekata tamaa kabisa.
有的老男人的？
Kusema lakini hapana. Kwa nini lakini dunia hii haitendi haki?
也对我很仁慈了，给了我几十年了，
Hapana, imetenda haki. Unajua hata hivyo nilipewa muda mwingi sana.
是什么都，
Ni mimi ndio niliyeshindwa kufanya kinachotakiwa.
可是我却什么。
Hebu angalia, kila wakati nimeshindwa tu kumfanyia kitu ambacho kitamfurahisha. Mzee kwa hiyo akawa na huzuni sana. Binti inaonekana kama bado anataka kupambana.
老王啊，辛苦了一天了。
先生，不好意思哦，我想
Basi binti alielekea upande mwingine tena, akaulizia, samahani kidogo, hebu nikuulize, umewahi kuona kuna bakery fulani ilikuwaga maeneo haya hapa?
面包。
Akaambiwa nenda hivi, katisha upande huu wa chini.
爷爷，
Si unaona sasa? Basi baada ya pale akarudi akiwa na furaha sana. Babu, babu tumeipata.
爷爷，
Unasema kweli wewe? Tumeipata babu. Haya mtazamaji, bado tunaendelea mbele kwa mbele. Nimetangaza mara kadha wa kadha ya kwamba unaweza kutumia nafasi hii kutangaza biashara yako hapa, na kuanzia kesho tutaendelea na promotion ya moja kati ya wateja wetu. Kama nawe unahitaji tukuwekee matangazo yetu hapa yako hapa, unaweza kutumia nafasi hiyo, tangaza biashara yako kupitia movie zetu, na namba ya simu inapatikana kwenye screen yako, itumie. Sasa tazama, bibi kule alikuwa naye anatupia tupia. Ni bibi anayejipenda kweli kweli. Naona anatupia kitrauza na nini, na bibi ana shepu kweli kweli. We bibi yako ana shepu? Sasa bibi unaweza kuona jinsi anavyojipenda. Bibi anajipenda kweli kweli. Bibi anajipiga perfume. Bibi anajipiga mascara, makeup za kutosha. Binti akiwa amelala yuko busy pale, kijana naye akiwa amelala. Sasa kijana analala zile staili ambazo mtoto wa tajiri unalalaje mdomo wazi? Namna gani bwana? Afu kijasho cha pua. Kidogo wakashtuka. Yaani wameruka kweli kweli. Nyie mpaka mmenishtua.
你们两个干嘛睡的？
Kwanza kwa nini mmelala hapa kwenye makochi?
啊？
Tulikuwa tuna wasiwasi bibi, usiku wao utatoroka. Tukapitiwa na usingizi.
不要送。
Pumbavu kabisa.
送就不送哦。
Sasa kwa nini tukusikilize wewe? Tunaweza kukusikiliza afu ukatoroka.
对啊，天要是
Tulitaka usiondoke.
好好好，那你们两个赶快。
Haya haya haya, ondoeni uchafu wote hapa, nataka msafishe haraka hapa. Halafu mimi nataka kusafiri, nimesema mchukue mabegi yangu mniandalie tuondoke. Taxi inakuja. Wewe tulia tulia, usiende haraka. Tulia, umemwona mudi yake leo?
哎，
Nimesema haraka bado mmekaa hapa. Haraka haraka, nimesema haraka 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 haraka. Bibi anawapelekeshaga. Sasa mbona bibi anatupelekesha namna hiyo? Ondoa haraka, tupa nje.
快，再快，再快，再快！
Haya, tunafanya haraka, tunafanya haraka. We subiri tu, wewe tulia. Binti sasa anamchelewesha ili ikiwezekana ile hali ambayo wamepanga na Shankai iwe.
哦，你的东西怎么那么重？
Lakini bibi, kwa nini unatoa vitu vyote namna hiyo? Mabegi yote hayo bibi, sasa unahama au? Bibi anataka asepe. Shamsubiri mpenzi wake, sasa ameona aje, anaona mimi ngoja niondoke zangu.
急死人！
Hey, yeah. Basi wakaandaa mabegi, kila kitu kiko pale.
妈，
Alafu kwa nini nyinyi kila nikiwaambia mfanye vitu haraka mnafanya vitu taratibu?
是哎，
Yaani hivi mna matatizo gani nyinyi?
哎，我那个小的米色箱子呢？
Alafu hii begi hii nilisema mnichukulie la rangi au ni ile rangi nyingine? Jua bibi nao anataka begi lile jeusi. Yeye amewekewa kwenye jekundu. Yaani unaweza ukaenda kupanga upya nguo.
吗？
Mambo ya umri tena eh? Eji go.
是你刚刚不小心掉。
Sasa bibi, kwa hiyo tukuwekee huko au tukuwekee kiti cha nyuma pale? Bibi kwanza sasa wanamchelewesha. Unaona makusudi hivyo. Hebu angalia huko chini. Unaona hii kitu eh? Hii inaweza kumsababishia bibi akapata pancha njiani. Hii haifai.
这里真
Sasa hii yote ni makusudi. Hey, I see. Alafu imeshachakaa.
想一下，
Yani hii ni ya kubadilisha tu.
我
对啊，那个米。
Nani abadilishe mimi? Badilisha wewe.
我去找。
Hivi nyinyi mnanichelewesha nini?
不要急，
Bibi unanisemesha mimi? Wewe ndo unasemeshwa.
二楼哦。
Nenda sasa. Haya, naenda.
先上去找看看。
Subiri basi naenda mara moja. Halafu usije ukasahau. Wewe.
你们两个今天有点搞怪，
Nyinyi mnaonekana mna mpango wenu nyie.
看不出来。
Bibi sisi kabisa. Ndio ninyi mmepanga kitu gani kwani?
呀，婆婆这种话，
Ai bibi, sasa unamaanisha nini? Mpango gani tena bibi? Kwanza bibi, mabegi yako tumeshakuletea hapa. Ngoja tukusaidie. Aya, sasa kuweka begi hawaweki. Kidogo bwana, kumbe kule kumchelewesha chelewesha. Ile anageuka namna hii. Anamuona mupenzi wake, mu baba wake, mabibi na mabwana, Mr. Gao akiwa katika miwani yake. Sasa bibi, unaambiwa kila kiungo cha mwili wake kikataradi. Mtu mmoja anaijua sana akitoa macho pale. Sasa ngoja tuone watapokeana namna gani. Mzee wetu atafanya kweli? Bibi inaonekana kama tayari anaitaka ile. Tatoa utoi. Sasa kila mmoja anashangaa tu hivi ametoa macho, wanataka kuona bibi ataenda mapokezi au mzee ndo atatangulia. Paka sasa kaanza kucheka. Sasa kuangalia namna hii, anamwona Mishi ndo anatoka. Wakati huo basi binti akiwa amekimbia, Dao Mishi anatoka, anakuta bibi tayari mpenzi wake ameshafika. Dao Mishi naye anatulia kwenye ngazi.
菜，
We Shankai. Picha ni kali kwelikweli. Haya basi binti alikimbia akaenda mbali sana. Pana kitu ambacho kinafukuta kwenye moyo wake. Shankai ameingia pale, yule naye hajui kama mwenzake alikatisha hapa. Kwa hiyo kapitiliza na barabara. Haya, mara kidogo akarudi. Ashajua kwamba kile kitu kimekamata hisia za binti huyu kwa kiasi kikubwa sana, na sio kitu ambacho alitegemea kabisa.
三
Unaweza kutumia nafasi hii mtazamaji kutangaza biashara yako, lakini sio hivyo tu. Unaweza kutumia nafasi hii katika skrini hii kwa kuweka basi, I mean kutafuta ama kuagiza aina ya filamu unayoipenda.
风，我们高兴
Kama unapenda love story unaweza kuniambia. Tunayo City Hunter pia na bei yake imeandikwa kwenye skrini hapo, na unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zilizoandikwa pia kwenye skrini yako. Wakati wowote ukaipata na ukaenjoy. Iko katika ubora wa HD na vile vile sauti na kila kitu vinasikika uzuri kabisa. Sasa Shankai akiwa pale na Yesa, wakaanza sasa kuzungumza.
到了，
Kwambia naelewa kinachokusibu.
什么难过？
Naelewa kwa nini uko katika hali kama hiyo.
知道了，
Akamwambia shoga yangu, mimi hata sijielewi tena eti.
是不是因为？
Labda ni kutokana na huo uoga uliokuwa nao. Mimi nipende tu kusema tumeweza kufanya kile ambacho tulitamani kitokee. Au na wewe unatamani kuunganika tena na huyo mpenzi wako mliopotezana? Binti akamtazama juu, kashusha chini, hajui amjibu nini. Mzee anapofika kwa mpenzi wake anatulia kabisa, yani fegi inazima.
我还要赶飞机呢。
Anasema unajua nina ndege inabidi niwahi. Akamwambia mpenzi wangu, hebu niambie unaendeleaje?
好，
Anaendelea vizuri kama unavyoniona.
没事了吧？
Kwa hiyo sina kingine. Xiao Hong, hebu subiri kidogo.
你
Kumbe ndo maana bibi yuko vizuri. Unajua watu wenye pesa bana hawazeeki kimeyusho miyeyusho. Ungekuwa bibi mwingine wa umri huu kashapinda mgongo. Sasa bibi anaenda kukata kuni mwenyewe, ataacha kupinda mgongo. Mzee akamwambia, hii zawadi yako, naomba tafadhali hebu fungua tu mbele yangu nione umefungua. Sasa bibi kama inakuja inakataa. Anatamani kama afanye kitu. Mzee akaona hapana, huyu ananichelewesha. Kabla hajaondoka ngoja nifanye kitu. Mzee akaenda akatoa ile keki. Ni keki ya sponge. Bibi alikuwa na wasiwasi. Kila wakati huwa anakosea. Anashindwa kujua flavor ambayo mpenzi wake anaipenda. Kwa hiyo kawa anaangalia kwa uoga, usikute leo tena akachemka, lakini leo kapatia. Sasa sio vizuri kumuita mtoto wa kike. Sio vizuri.
Tumuite bibi. Bibi Cheka. Unakumbukaga Bibi Cheka jamani? Yule alijiungaga TMK wanaume na yeye akawa anapiga mapanga. Bibi anavaa jeans yule. Anapiga mapanga sha.
是买错了，
Sasa bibi alifurahi sana.
买。
Lakini jamani, wanaume watabaki kuwa wanaume tu. Bibi akakubali, alikubali kabisa.
真的送给我。
Haya, wakiwa basi wameketi hapo katika kioo, alimuuliza kwani ulinipa hii nguo?
那次
Sema ilikuwa ni miaka 30 iliyopita na ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Niliishona hii kwa ajili ya hiyo birthday. Lakini sasa hii hainitoshi tena, itakuwa ni kwa ajili yako. Kwa hiyo bibi, hii nguo imekaa miaka 30 na bado ni yani iko kama mpya. Ni mpya kwa sababu hamna panya.
看到他，
Sasa kwa hiyo bibi, unajua umenifanya niweze kuelewa.
我才发现自己真的
Yaani bibi muda wote yuko kwenye kioo.
年轻的时候比较胖，
Mimi nikikuangalia nilikuwa kama wewe eti.
我那把小红
Yaani ukinikuta vijana wote mtaani kwetu wakuwa wananitafuta. Bibi anaosha.
婆婆，
Yaani bibi ukitabasamu unakuwa mzuri.
头发都白了，
Kwenda huko. Wewe unaona kabisa nywele zangu zimeanza kupata mvi.
你没有后悔过吗？
Hivi bibi umeshawahi kujutia?
耽误了30。
Miaka 30 unamsubiri tu mwanaume wako. Haki ya Mungu. Kwa kweli bibi umenitamanisha sana. Bibi kweli alimsubiria mwanaume wake miaka 30.
不行。
Hajawahi kuwa na boyfriend mwingine, anaishi hivyo hivyo single. Anajuaga tu atakujaga wewe baba.
有时候想想啊，生自己的气，就过不去。
Wewe utaweza? Una siku ya pili tu umeshatoa. Haya sasa bibi akamwambia haya, hebu fikiria mimi nimefanya maamuzi eti mjukuu wangu.
不，
Mwambia bibi aisee, kwa kweli miaka 30 umefunika. Ah, wewe umefunika sana. Wakawa wanapiga story pale, binti naye anajifunza kwa watu wazima. Sema kwa hiyo vipi sasa babu naye?
跟我一起去。
Naondoka naye tunakwenda naye Canada. Kwa hiyo basi nyumba wanaachiwa wao na nyumba wakiachiwa wao, maana yake sasa bibi anaondoka na babu wanakwenda zao Canada. Sema kwa kweli bibi umefanya kitu kizuri sana. Yaani kwa kweli sintasahau. Na sasa umeipata keki uliokuwa ukiipenda. Anambia hebu fikiria mjukuu wangu, ni kitu gani kingine kingeweza kunifanya nijisikie furaha kama hicho? Kuweza kula kipande cha keki ambacho tena ndo ninachokipenda mimi. Ai, basi binti akafurahi sana. Ndipo tunapoufungia ukurasa wa episode ya 24. Asante mtazamaji, tutakutana kwenye episode inayofuata, itakuwa 25, 26 kuendelea mbele. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer, na basi nikukaribishe sana kwa tangazo hili maalumu kabisa. Mtazamaji, tunayo YouTube channel nyingine ambayo hii pia ni channel yangu mimi na inayofanya kazi chini yangu. Basi channel hii mtazamaji ni mpya, kwa hiyo bado inahitaji nguvu yako, tunahitaji wewe uka subscribe katika channel hiyo ili tuweze kuongeza nguvu na idadi ya watu ndani ya channel yenyewe. Tafadhali hebu basi tafadhali gusa subscribe kupitia linki ambayo nimekuwekea katika sehemu ya maoni ama comment hapo chini. Unaweza kupata basi kuifungua ama kufungua ukurasa wa channel hiyo mpya na ukaweza kusubscribe bila shida yoyote. Hautapotea njia ukitumia linki hiyo, itakufungulia ukurasa huo wa YouTube moja kwa moja na unaweza kubofya subscribe pale pamoja na alama ile ya kengele. Lakini kitu kingine basi mtazamaji, ambacho ni muhimu kuliko vyote, tunakukumbusha mara kwa mara, ikiwa wewe ni mtazamaji wetu wa kila wakati, hebu basi mtazamaji tukukumbushe kwamba ni vyema kama unatazama unachotazama sasa, hebu subscribe kwenye channel yetu hapa kama haujawahi kufanya hivyo. Basi mimi nitafurahi sana nikikuona wewe ni moja kati ya subscribers wetu na pia umebonyeza notification bell kwamba kila tunapopachika kipande kipya basi unaipata taarifa kwa haraka sana. Mimi niko na wewe mpaka tufike tamati. Hakikisha basi tuko pamoja, usikate tamaa. Mimi sijakata tamaa, nitakusimulia mpaka tunaimaliza kabisa. Kwa hivyo hakikisha una MB zako za kutosha.